Mamlaka ya kuambia wakae ni mchungaji wetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mimi mamlaka yangu ya kusema labda mkae nyie, lakini siwakalishi, mchungaji atamaliza kila kitu. Amina, amina. Baba mchungaji, karibu, karibu sana. Makofi na vigelegele. Kameramani, naomba tupate picha kwa baba mchungaji akiwa amesimama madhabahuni kwa mara ya kwanza siku ya sikukuu yetu. Amina. Naomba apige picha, tabasamu zuri sana. Thank you. Asante. Na maharusi wetu kabla hawajakaa, naomba wapige picha wamesimama smart area. Asante. Karibu mchungaji.
Hayawi hayawi, leo ndio leo, asemaye kesho. Kati ya nani na nani? Patrick na Rehema. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa na muda mrefu tulikuwa tumesubiri kuona vitu kama hivi, na bahati nzuri siku ya leo ndo wakati umetimia. Sasa nikualike kwamba hapa kuna maneno yatasemwa mengi. Mimi sio msemaji, mimi leo kama mshereheshaji tu, kama mnavyoniona, kama ninyi. Yuko mtumishi wa Mungu, Bwana amempaka mafuta na atakuja kuyasema maneno hapa. Lakini kabla ya maneno hayo kusemwa, niombe sasa hawa watu kwa uzuri, kwa uzuri na kwa furaha iliyo kubwa, nimshukuru Mungu mpaka hatua tuliyofika, halafu nitamkaribisha mnenaji. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Tazama, ni kipindi kizuri ambacho kimekubalika mbele za uso wako, nasi watoto wako tumekusanyika ili kuona na kushuhudia sherehe kupitia mzee wetu Adamu. Maana ulisema si vyema awe peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Leo kuna Patrick na Rehema wako mahali hapa, Bwana. Hakika Bwana umewaunganisha, na sasa linakwenda kuthibitika neno hili katikati ya jopo la watu wengi. Naomba Bwana ukaonekane, ukadhihirike na kutenda matendo makuu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Baada ya kusema hayo, basi niombe wasimamizi hebu wakae kwanza. Najua wamefanya kazi kubwa, tunaona wamewatengeneza wapendwa vizuri. Yeah. Mzee Patrick, hebu geuka kushoto kwako. Unaona nini? Sema naona ua ambalo linapendeza maisha yangu. Rehema, hebu geuka kulia kwako. Unaona nini? Sema naona kichwa changu. Basi niwaombe mkae. Niwaombe sasa mkae. Mbona mpumzike kama navyopumzika? Maana nafikiri mmechoka sana na safari, kumbe mambo hamjachoka eh? Asante. Baada ya hapo yuko mtumishi wa Mungu, Bwana amempaka mafuta. Ngoja nimsemee jina lake, maana nyinyi mnaweza mkashindwa kusema. Anaitwa Clement Buya, mtumishi wa Mungu, ametumika sehemu nyingi, na hata leo nikaona ni vyema tuwe naye ili atushereheshe siku ya leo. Amen. Basi sasa nimkaribishe. Karibu sana baba.
Makofi mengi. Amina. Piga makofi makubwa ya shangwe kwa Mfalme Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Vigelegele vingi kabisa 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 kabisa. Haleluya. Mungu wa mbingu na nchi akubariki kwa ajili ya kushiriki kwenye hafla hii ya kuweka wakfu ndoa ya ndugu yetu Patrick na Rehema. Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa ajili ya kuandaa tendo hili muhimu sana katika maisha ya mahusiano ya ndoa yenu. Haleluya. Haleluya. Ni tendo muhimu sana. Ni tendo muhimu. Wewe unaliona la kawaida ila ni muhimu sana. Haleluya. Na umuhimu wake utauona kwenye somo langu hili. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyokabidhiwa na mwangalizi wangu, mchungaji wangu, kufunga hii ndoa, kuibariki, kuiweka wakfu mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaanza na maneno ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Mungu ndiye asili ya kila kitu. Haleluya. Kila kitu unachokiona asili yake ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo yote tunayoyafanya katika maisha yetu asili yake ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuangalie kile kinachoongelewa juu ya maisha ya ndoa, familia. Haleluya. Ndoa mara nyingi watu sijui hawaifahamu vizuri. Kuna migawanyiko mingi ya elimu mbalimbali juu ya ndoa katika dunia. Kuna ndoa za aina nyingi sana. Haleluya. Kuna ndoa za aina nyingi sana. Lakini sisi tutaangalia asili ya ndoa ilianzia wapi na hizo nyingine zilitokea wapi, kwa nini zilitokea, kuna shida gani ilitokea. Haleluya. Haleluya. Ndoa sio kila ndoa Mungu ameijenga. Imejengwa kwenye mazingira fulani na unaweza ukayafahamu leo kwa sehemu ndogo sana. Haleluya. Kama mchungaji wangu alivyonitambulisha, jina langu naitwa Mchungaji Clement Buya, ni mwenyeji wa Mbeya. Pia ninaye mke wangu mzuri ambaye nimemuoa mwaka 93 mwezi wa pili. Ninaye hapo, kwa hiyo nimeishi naye miaka ya kutosha sana. Kwa hiyo katika masuala haya ya ndoa naamini tumepitia changamoto nyingi na tukawa washindi, ndio maana tuna mvi sasa. Haleluya. Haleluya. Sijaioa mke mwingine, ni huyo peke yake. Peke yake. Haleluya. Haleluya. Kwa naamini na Patrick anaye huyo peke yake. Hakuna mwingine kwenye pazia jeusi huko nyuma. Tutaangalia maana ya ndoa na umuhimu wake. Haleluya. Maana ya ndoa na umuhimu wake kwenye maisha ya mwanadamu. Hebu nenda kafungue kile kitabu cha Mwanzo kabisa. Tunaanza hapo mwanzo. Hapo mwanzo ndio tunapoanzia mambo yote hapo mwanzo. Hebu fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 28. Tutasoma hapo. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Wa 25, mstari wa 20 hadi wa 25.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mume na nini? Na mke. Hakuumba waume na wanawake. Haleluya. Hakuumba waume na wana, aliumba mume mmoja na mke mmoja. Hiyo ndio asili ya Mungu. Kwa hiyo ni asili ya Mungu hiyo. Kwa hiyo zipo ndoa za aina nyingi nilivyokuambia. Kwa hiyo ndoa tunayoiona hapa ni ndoa ambayo Mungu anaiasisi mwenyewe katika bustani ya Edeni. Yeye mwenyewe anaiasisi. Anamuumba mtu wa kwanza anayeitwa Adam. Katika Adam, katika mbavu zake anatokea mtu anayeitwa mwanamke. Ndio maana mwanamke sasa lazima ajue kuwa asili yangu ni mwanaume. Leo kwa nini kuna mmomonyoko katika ndoa na familia? Kwa sababu mwanamke hatambui kwamba ametoka kwa mwanaume. Kwa hiyo mmomonyoko umetokea, watu wakagongana sana kwenye familia zikasambaratika. Ni kule kutambua kanuni ya mamlaka ya mwanaume na mwanamke. Ndoa nyingi zina fujo, mpaka balozi, mpaka mwenyekiti wa mtaa. Ni hatari. Maanake lazima mwanamke atambue mimi nimetoka kwa mwanaume, na mwanaume ni mfalme wake.
Amina.
Ndio kanuni ya kimungu. Mungu ni mwanaume. Unafahamu hilo? Mungu ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume amepewa mamlaka na Mungu ya kiungu. Hata ufahamu wake wa kutengeneza vitu na kuviumba uko juu sana kwenye mazingira ya maisha kuliko mwanamke. Kwa hiyo lazima mwanamke ajitiishe chini ya mamlaka ya mwanaume ili awe salama.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mwanamke lazima ajitiishe, akae pale kwa bwana wake anayeitwa mwanamume, akubaliane na maelekezo. Yeye ni msaidizi, sio bosi. Haleluya. Yeye ni msaidizi, sio bosi. Maana yake lazima aende kwa bosi kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Ulimwona Esther pale kwenye kitabu cha Esther alipokuwa Wayahudi wameteswa sana. Alisema nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Alijua yule ni mfalme, ni bwana wake, ni mfalme. Na alitafuta kwa maombi, hawezi kuingia hivi hivi. Anaweza akaangamizwa. Kwa mwanamke lazima atafute jinsi ya kutembea na kuingia katika uwepo na mazingira ya mwanaume kwa nidhamu ya hali ya juu. Sio wewe unaingia tu unamfanya kama kikaragosi. Unajua wewe mume wangu wewe, unajua mimi. Yaani na mimi naweza kawa kama wewe. Wewe haitatokea milele. Haitatokea milele. Mungu akasema tufanye, nimfanye mtu kwa mfano wangu. Akamuumba kwanza nani? Adamu. Na Adamu alikaa miaka mingi isiyo na idadi peke yake. Ni miaka mingi, sio siku moja hapa aliumba mwanamke. Ni miaka mingi ambayo haielezeki kwa aliishi muda gani bustani ya Edeni Adamu. Ni miaka mingi. Kwa hiyo alikuwa mtawala na Mungu peke.
Na Mungu aliyeianzisha ndoa hiyo itakuwa salama. Haleluya! Ni taasisi hii, ni taasisi ya ajabu ndoa. Haleluya, haleluya. Na wewe ambaye hujaoa bado, anza kujitegemea, anza kuoa, acha woga. Maana kuna watu hapa wengine wanasema ninajiandaa kuingia kwenye ndoa. Hatuingii na magari wala hatuingii na nyumba. Ndoa ni ushirika kati ya watu wawili, mume na mke, wamekubaliana, wanaungana, wanakaa pamoja kwenye ushirika mtakatifu ambao Mungu ndiye yuko katikati yao. Na ushirika huo, kwa sababu Mungu yuko katikati, lazima ulete matokeo ya kimungu katika kuendeleza taifa la mwanadamu. Haleluya! Ndio, ndio. Hey. Sasa wewe unajipanga panga tu kila siku, unajua mimi ngoja nijiandae. Nijiandae mimi. Unajiandaa nini wewe? Unampa ibilisi nafasi, mwisho tunasikia umeanguka, umemwacha na Yesu. Ni tatizo lako. Ni tatizo lako. Yeah, unasema najiandaa andaa. Unajiandaa nini? Yeah? Wewe kwa siku unakula shilingi ngapi? Umepiga mahesabu yale unazokula kwa wiki wewe? Ukizikusanya unaweza ukapanga chumba ukanunua na vitu vingi ukijibudget. Na baadaye ukaoa. Haleluya. Sio mnazurura tu, mnaona wanawake kama miti, mnawaona wanawake wanapita mpaka wanazeekea hapo hapo. Nyewe mnawaangalia kama miti inatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa ni shirika. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni ushirika mtakatifu. Ndoa ni eneo lenye baraka. Sikiliza Mungu anavyosema. Akawaumba hawa, akawabarikia. Alipowaumba hakuwalaani. Aliwapa baraka za kuongezeka, kuzaa, kutawala, vyote Mungu alivyoviumba hawa. Ndoa ni eneo la baraka. Haleluya. Ndoa ni eneo la baraka, ni eneo linalozalisha nguvu na uwezo wa kuishi vema duniani. Sio eneo la laana. Sio eneo la laana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kuoa huko hapa, kuanzia usiku wa leo mwambie Mungu, sasa naomba unipe mme mzuri na mke mzuri. Hata wanawake wengine hawataki kuolewa, wako hapa. Wanajifanya hao wanawake wa leo hao. Wanasema mimi ngoja nijiandae, wananunua makochi. Hayo makochi hutakaa nayo, utayapeleka kwa mwanaume lazima. Yaani mwanaume siku unaolewa hivi unabeba makochi yako yote kwa mwanaume mwenye mamlaka ya kukutawala. Maana siku hizi wanawake wamejiajiri, wamepanga na vyumba, wako wengi kweli. Ukiwaangalia wanajifanya eti wafanane na sisi wanaume, haitatokea hasirani. Lazima mje kwetu mpige saluti, mtutambue kama mabwana na watawala kwenye maisha, na mtakuwa salama. Haleluya. Hakuna usawa. Usawa haupo kwa mwanaume na mwanamke, haupo kabisa. Na kama unatengenezwa, unatengenezwa huku nje duniani kwa wanadamu na falsafa zao. Hiyo usawa haupo na hautatokea milele. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke ni kiwiliwili. Maana yake kichwa kikikatwa mwanamke ni marehemu. Kwa uzima wa mwanamke unatoka kwa mwanaume, kichwa. Sasa kata kichwa uone huu mwili kama utaishi tena. Kwa lazima ukiheshimu kichwa, uhai wako uko kwenye kichwa. Haleluya. Haleluya. Dunia tunaoishi Ina elimu mbalimbali sana, na saa nyingine hata eneo la ndoa limeharibiwa na elimu mbali mbali. Hata hiyo ndoa zikaharibika, watu wakaachana kila siku. Ni elimu wamezipokea zenye mlango tofauti na asili ya ndoa, wamezipokea huko duniani. Kwa hiyo lazima ujue hii ndoa ni muunganiko, ni ushirika wenye sheria ambazo Mungu ameziweka, ni muungano mtakatifu, maana aliyeanzisha ndoa ni Mungu na Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo kila anachoanzisha Mungu ni kitakatifu. Na unapokaa kwenye ndoa na kutii sheria za huyu aliyeanzisha ndoa, ndoa yako itakuwa kama peponi hivi kidogo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Wewe ambaye hujaoa, umeolewa, hebu zingatia hizi kanuni za ndoa. Utakuwa na ndoa yenye baraka na fanaka nyingi kutoka kwa Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Mungu afanye? Akusaidie. Dunia tunaoenda ina mabadiliko makubwa sana ya kijamii, kisiasa, kibiolojia, kifizikia. Dunia inabadilika haraka sana kwenye maisha ya mwanadamu, ila Mungu habadiliki. Alichosema Mungu hakibadilishwi na mwanadamu, kinabaki hivyo hivyo milele, na anayekitekeleza atakuwa salama. Hata kama dunia ikibadilika, yule anayefuata kanuni za kimungu za maisha ya ndoa na familia atakuwa salama. Haleluya. Mungu aliumba mume na mke mmoja, si eti alimuumba Adamu na nani? Hakuumba wanaume na wanawake. Haleluya. Hawa wanawake wengine, hizi ndoa mnazosikia sasa hivi, kuna ndoa za wanawake kwa wanawake, sasa hivi kuna ndoa za wanaume kwa wanaume, zipo za Sodoma na Gomora. Hizi zilikuwa Sodoma na Gomora. Wakati Sodoma na Gomora inachomwa moto, hizi ndio dhambi Mungu alizochukia, akachoma kibiriti. Mwanadamu amekuwa kama mnyama, hafai tena. Mungu akamfuta, na sasa dunia iko tayari kufutwa, maana tayari ndoa zimekuja za aina ile ile ya Sodoma na Gomora, na lazima wanadamu waliokoka wenye Mungu wazipinge kwa viwango vya juu, wazipinge, wazipinge. Yeah. Kuna kisa nilikuwa nakipata juzi juzi kwa mchungaji mmoja Moshi. Alipewa msaada wa hela nyingi sana, akajenga jengo kama hili, wanamtumia kutoka Marekani hela nyingi. Yule jamaa alikutana naye kwenye mtandao tu, kamshirikisha maono yake ya kujenga jengo, akatuma hela zaidi ya milioni 200 kwenye mtandao, hamjui ni nani anaishi. Siku hiyo anamwambia, bwana, sasa jengo limefika kwenye linta, ni hilo hapo ninakurushia na kuomba uje ulione, tena uje na mke wako. Yule akaitikia yule jamaa, nitakuja bwana na mke wangu kutoka Marekani. Yule jamaa akajua ni mke kweli. Siku hiyo anaenda kuwapokea airport hapo international hapo, Julius Nyerere hapo. Akakuta yule jamaa na mwanaume, haoni mwanamke. Wamesimama wawili. Sasa yeye hakuuliza, akawapakiza tu kwenye gari. Kwa hakuuliza kuwa mke wako sasa yuko wapi. Yule jamaa akapanda na yule mwanaume wakaenda mpaka Moshi, yule mchungaji yuko Moshi. Wakaenda kafika kule, wakaliangalia jengo siku ya Jumamosi, Jumapili ni ibada. Ilipofika ibada, washirika wamejaa kama hivi. Mfadhili wao aliyetuma hela amekuja na mke wake. Mke haonekani, hakuna gauni wala sketi pale. Yule jamaa mchungaji sasa anawakaribisha na kuomba, rafiki yangu ulisalimie kanisa ndio hili watu. Yule jamaa amenyamaza tu, hakumuuliza mke wako yuko wapi. Mungu alimwambia anyamaze tu, hakuuliza hilo swali. Baadaye yule jamaa anasimama, anampa ajitambulishe, akasema nashukuru sana kwa kunikaribisha Tanzania. Nimeongozana na mke wangu mpendwa huyu hapa, mwanaume.
Nakwambia mchungaji alitupa mic akamwambia stop, mara moja nisikuone hapa. Mara moja, na hela zako zipotelee mbali. Mwanaume ndio mke wake. Ni kisa cha kweli. Mwanaume ndio mke wake. Yule mchungaji akasema naomba, yani kuanzia leo ninatubu mbele za Mungu, sitaki misaada ya watu tena milele yote, nitakufa mwenyewe hapa. Kwa kuna ndoa za uharibifu zipo. Kuna makanisa yanayofunganisha ndoa hizo. Yapo hapa duniani sasa hivi mengi. Mengi sana. Lakini ashukuriwe Mungu, taifa letu la Tanzania limegoma kuingiza hiyo sheria kwenye katiba. Limegoma. Ndoa za watu wa ajabu ajabu. Wanawake wanaoana, wanaoanaje? Wanaume wanaoana, wanaoanaje? Imekaaje? Kwa lazima kama kanisa la Mungu tuzingatie asili ya ndoa na chanzo chake na matakwa yake na sheria zake. Ndipo tutakuwa salama. Haleluya. Ndipo tutakuwa salama. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu akusaidie. Kwa hiyo tutaenda kuangalia maeneo mengine mawili. Kuna kanuni ya ndoa. Haya mambo yanaitwa, ili ndoa idumu, wanandoa lazima wakumbuke yafuatayo. Lazima ukumbuke kichwa cha Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu. Kichwa cha mume ni Kristo Yesu. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Efeso 5:23 hadi 24, Wakorinto wa kwanza 11:3. Efeso 5:23 hadi 24 na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Haleluya. Kwa utakuta hapo maandiko mengi sitayasoma, lakini ukiyasoma utakuta hizo detail ambazo nimesema. Kwa hiyo unaona kwamba kichwa cha mwanamume ni Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana nimekuambia Mungu ni mwanaume. Hapo upingi na utakwepa. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, maana ametwaliwa kwa mwanamume. Aliyesababisha mwanamke atokee ni mwanamume. Haleluya. Kwa lazima awe kichwa chake. Haleluya. Kuna wanawake siku hizi wanasema nakulisha mimi wewe. Wewe bwege kabisa. Yaani kuna ndoa za ajabu duniani, ukikuta lugha zake utakimbia ukajificha. Na unasema jamaa hivi waliunganaje hawa, ikoje? Mwanamke anawaka, beba vitu vyako, sikutaki wewe mwanaume bwege, mwanaume suruali, toka. Huyu mwanamke yukoje? Nini tatizo kwenye hii ndoa? Mipaka yako ya utawala. Haleluya. Ili mwanaume awe wa baraka kwako, hasa wewe mwanamke. Na wewe mwanaume pia tambua matakwa ya mwanamke. Haleluya. Mtimizie matakwa yake. Unajua katika watu wavumilivu, mwanaume na mwanamke, mwanamke ni mvumilivu sana. Na ukikuta mwanamke ameondoka, ujue kuna tatizo kweli, tena kubwa, sio uongo. Mwanamke ni mkimya sana, ni wachache waongeaji sana. Ingawa wapo wachache wachache, sio wote sawa. Lakini wengi wao, asilimia labda 75 ya wanawake ni wachache sana, yani ni wachache sana wanaolopoka lopoka. Na ukimwona amechukua maamuzi kwa hii ndoa, hapana, ujue kuna tatizo kubwa sana sana. Haleluya. Kwa na wewe mwanamume pia, mhendo mwanamke kama malikia wako. Mhendo. Mhendo vizuri, msikilize. Shiriki katika tabu zake na udhaifu wake. Atakupenda na mtazeka katika uzee mwema wenye baraka za Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwaka ule 93 mwezi wa pili, wakati naoa, nilikuwa kijana sana, nilikuwa na miaka 23 hivi. Mwaka 93 nilikuwa na miaka 23.
Kwa hiyo nilioa kijana mno, sikupenda mimi kuangalia vidada vya ajabu vinisumbue akili yangu. Maana ukizidi kuviangalia vinakukwepesha, unaweza ukamuoa mwingine anaitwa fulani, alafu ukakuta matokeo ni kinyume. Kwa unapochelewa kuchagua unaweza ukachagua vibaya. Wakati una uhitaji mkubwa unachagua, unaweza usifanye maamuzi mazuri. Ila ukiwa unajiandaa kwenye uhitaji unaokuja kesho kutwa, unapochagua mtu unaweza ukachagua mtu sahihi sana kwenye utulivu wa akili. Kuna watu amemuoa mke kwa sababu gani unajua? Ili atimize tamaa za mwili, sio ishi naye. Na akishamaliza anamuona ni dekio huyo mwanamke. Kelele zinaanza, toka, nenda kwenu. Nenda kwenu. Maana yake alimuoa ili atimize tamaa za nini? Za mwili. Baadaye anamuona ni dekio, nenda kwenu. Ndoa inavunjika. Haleluya. Kwa hiyo kuna mke wa kuishi naye, kuna mke wa kutimiza tamaa za mwili ambaye baadaye unaweza ukamwacha usipoangalia hata kama umeokoka. Hiyo roho ipo. Kwa hiyo lazima utulie. Kama kijana utulie. Sio unapapasa macho tunasikia kuoa, lazima tukuhoji vizuri. Sio tunakuruhusu tuoa, lazima tu. Maana tunaweza tukaitikia umchukue mtoto wa watu baadaye tukalaumiwa. Hey, lawama zinakuja kwa wachungaji saa nyingine. Hey, kesi zote zinasukumiwa mchungaji huko. Kijana anakimbia mke anaachwa kwa mchungaji. Kijana amesepa zake. Haleluya. Kwa unapotaka ufikie uamuzi wa kuchagua mchumba anayefaa, mume anayefaa, lazima ufanye kwa wakati sahihi ambao hitaji hilo liko mbele miaka 3. Unataka mke wa namna gani na mume wa namna gani? Mwenye sifa gani, wa aina gani? Mi wakati nataka nioe, unajua mi nimesoma, nimekutana na wanawake wengi sana wazuri sana, yani wale beautiful, unafahamu beautiful, yani wale beautiful sana, wasomi sana, wana falsafa kama mimi. Mimi ni mtunzi wa vitabu, ni msomi wa vitabu, mpaka sasa nasoma sasa ninavyoniona. Kwa hiyo watu walinipenda hata shuleni, wadada wengi tu wa makabila tofauti, lakini sikumuona wa kumuoa. Nilimaliza form 4 nikakaa nikawa mfanyabiashara mkubwa, wakajipitisha kina Eva, kina Esther, kina Mariamu, kina sijui nani, pitisha pitisha, lakini sikuona wa kufanana na mimi. Maana mimi ni mtu wa pekee, lazima nimpate mtu wa pekee. Haleluya. Namshukuru sana mke wangu. Huyu mke wangu unajua tumekula naye makabichi yaliyotiwa chumvi tukianza huduma huko Mwakaleli Mbeya, Kandete. Tumekula nalima, nilikuwa mkulima kule wa ajabu. Ningekuonyesha picha zangu na hii suti usingenitamani. Wakati naanza huduma. Tulilima kabechi na mke wangu tunakula. Tumetoka Mbeya kwenye nyumba ya umeme na majiko ya umeme. Tumekaa nyumba za miti zinazopita popo juu zinapita usiku. Sasa unadhani ukimpata mwanamke yule wa hina kwenye vidole anakukimbia mara moja. Anakukimbia. Nasema mimi sijaitiwa vumbi bwana. Yaani wewe unatumia vumbi kwenye matuta, unatimua tu vumbi. Sijazaliwa kwa haya, naondoka narudi kwetu. Unaachwa unang'aa tu macho. Kwa lazima utulie. Nani anafaa kuwa mwenzi wako? Utulie. Umuombe Mungu sana, maana anahusika. Anajua silika za watu. Kuna silika hazichangamani. Ndio zilivyokaa. Ukisoma saikolojia ya mtu, kuna watu wawili wakikaa hivyo wanagombana. Ndio maana anasema wakufanana na nani? Na Adamu. Maana yake silika zao zinaendana, watatembea pamoja, hawatagombana. Hata kama tofauti zikitokea watazitatua kwa amani. Lakini mwingine tu ukimuoa, unajua mimi kwetu nilikuwa nakula wali na samaki, yani leo unalilisha mchicha mimi, yani imekula kwako hapo juu. Nataka nirudi kwetu.
Kwa mamangu sikuteseka hivi. Kulikoni? Ulimchagua chagua tu hivi kimtindo kutulia. Na ndoa ikifungwa haivunjwi. Ndoa haivunjiki kirahisi. Haleluya. Haivunjiki kirahisi. Ni ngumu kuivunja sana. Ndio ilivyokaa tu hivyo hivyo. Kwa hiyo hebu kaa, chagua mwanamke anaye kufaa. Na nyie mlioana pia tambua mamlaka ya mwanamke na mwanaume katika utawala. Ndoa zenu zitakuwa salama. Haleluya. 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 Kwa Mungu wa mbingu na nchi awasaidie sana. Awasaidie sana. Kuna mambo matatu hapa ambayo nitayacheza kwa haraka ninapoenda kumaliza. Mambo yanayoweza kuharibu ndoa. Kuna neno linaitwa mawasiliano au kupeana habari na taarifa. Mawasiliano. Mawasiliano ni somo tunasoma huko kwenye vyuo. Ni somo ambalo linajenga maendeleo makubwa na utulivu katikati ya mashirika ya wanadamu. Mawasiliano, kupeana habari, taarifa za msingi kwa ajili ya maendeleo ya watu hao husika waliokaa pamoja. Taarifa, kupeana taarifa, mawasiliano. Haleluya. Na mawasiliano mazuri katika maisha lazima yaanze na Mungu. Muite Mungu ahusike katika kile ambacho mnataka mjadiliane au unataka ukipeleke kwa mwenzako wa ndoa ili kilete baraka kwenye familia yenu. Muombe Mungu kwanza, usikurupuke kusema. Unaweza ukasema kikawa kwazo kwa mwenzako, hakielewi vizuri. Mawasiliano, kupeana habari. Haleluya. Na wanawake wanaongoza pia kwenye eneo hili. Kuondoka nyumbani bila taarifa. Haleluya. Haleluya. Kuondoka, unakuta tu mke nyumbani hayupo. Umeachiwa masufuria na vijiko viko kwenye meza. Mke ameondoka, hajulikani aliko. Yaani ulikimbia huko mwenzako umkute mwenzako yupo, ukifika unakuta meza, madirisha na mapazia vinakuangalia huko sebuleni na chumbani. Mtu hayupo, hajulikani yuko hapo. Mnatoroka waume zenu nyumbani. Kwa hiyo muache hiyo tabia, mnaweka nyufya kwenye ndoa zenu. Hii ndoa haivunjwi mpaka kufa. Wana viburi wanawake. Yaani anafanya jeuri za makusudi kumuumiza mwanaume. Anasema sasa mimi hii ndoa yani najua haivunjwi milele. Hivi ndoa unadhani inaweza ikasababisha mtu yani Mungu aache mwanadamu ana hivi? Kwa nini Musa alitoa talaka? Unafahamu hilo? Kwa nini? Musa akiwa yani hayo tena hajawasiliana na Mungu. Ameona watu wanawake wanateswa, ndoa zinavunjwa, akasema sasa mimi Musa sina uwezo wa kusuluhisha haya mambo. Mimi niamue nini? Bwana, kama unateseka, andikiwa hati ya talaka, kapumzike kwenu. Nimechoka Musa kusuluhisha. Sio Mungu aliamuru, ni Musa anaangalia hawa watu, mbona sasa wameoana alafu wanalana nyama ikoje? Musa akasema, Mungu, mimi Bwana ni mwanadamu sawa, lakini hili naweza nikalitatua. Na Mungu hata ni hukumu, mama mimi ndio ninayepata shida hapa. Musa akaamuru hati ya talaka iandikwe. Ni Musa, sio Mungu, ni Musa. Mungu saa nyingine kuna mawazo ya mwanadamu anaitikia kutokana na anavyoona kwenye taifa la mwanadamu. Mungu anataka amani, furaha, upendano kati ya watu waliokaa. Hataki faraka. Kwa hiyo leo mtu anamletea fujo mwenzake, anasema sasa kwani utanifanya nini? Yaani kwenda kwa mchungaji huendi na ndoa haivunjwi na ni hapa hapa tutaeleweka. Jamaa anakaa anaangalia, hivi kweli ni hapa hapa kitaeleweka? Ni kweli? Yaani mimi nimekanyaga moto hapa hapa kinaeleweka kweli hapa? Lazima niandae pa kutokea. Umekaa naye unakuta siku timbwili na wanaume. Nimekuta ndoa moja jamaa Toroka, ameacha nyumba nzima. Tena hicho kisa ni hapo hapo ninapokaa. Jamaa ameacha nyumba, makochi, TV, ameenda zake, ametoroka. Hamtaki mwanamke. Kwa nini nife humu? Hiyo nyumba ni nini? Achana, nitaenda kujenga nyingine mbele huko. Kaa na nyumba na watoto wako. Tatizo ni nini? Ni haya mawasiliano, kujali, kutambua mamlaka ya mwanaume. Mbona ndoa zinasambaratika, watu wanaachwa na watoto wasio na baba, baba zao wamewatoroka. Ni shida. Lakini Mungu anataka tuwasiliane kama marafiki, tupeane habari juu ya familia tunaoijenga. Haleluya. Tupeane habari. Sio wewe unakurupuka tu unaenda kusikojulikana. Unarudi usiku unamwambia bwana mimi nilienda hapo tu. Tena unaongea na uongo. Sema nilikuwa tu hapo, unajua tunaongea, kumbe ulikuwa kilomita 200. Haleluya. Mawasiliano boresha nini? Yaani ukiondoka ndani kama mwenzako hayupo unaandika, unaweka kwenye, yaani mmeambizana kwa bwana kama sipo utakuta hela hapa, kama nimetoka utakuta maandishi yangu hapo, usome, utajua niko wapi. Kama kuna shida mtu anakuja utanikuta hapo niliposema. Na kweli akija anakukuta pale pale. Huo ndio uaminifu. Sio unakurupuka tu kama mtu usiye yani usiye uko eneo halina wanadamu, huhusiki na mtu yoyote. Unapoingia kwenye ndoa unahusika na yule uliyemleta ndani ya ushirika wa nini? Wa ndoa. Wasiliana naye vizuri na Mungu atakubariki. Haleluya. Haleluya. Hey. Jambo lingine linaloweza kuharibu ndoa ni jambo kubwa sana. Hili ni kubwa sana. Nitalisema kwa ufupi sana. Ila nikipewa nafasi na mchungaji siku moja nitakuja niseme hapa vizuri. Ni eneo lenyewe la ndoa. Eneo la nini? Ndoa yenyewe sasa. Hii ndoa yenyewe, ndoa yenyewe sio mume na mke, unajua? Yaani ndoa sio mume wala sio mke. Ndoa ni kitu kingine. Ndoa ni kitu kingine, sio mke wala mume. Ni kitu kingine kabisa. Na kikichezewa tu ndoa kwisha habari. Na wengi wamekichezea, wameona cha moto. Haleluya. Mwanamke anaolewa kwa kusudi gani? Akaoshe vyombo, akafue nguo. Mimi nilikuwa nafua bwana. Tena mke wangu alinikuta navaa suti hivi hivi. Kwani alikuwa ananifulia hapo mwanzo? Alikuta hivi hivi niko handsome. Vizuri. Vizuri, na akanipenda bila sababu. Kwa hiyo asiokuwa amekuja, alinikuta mimi napika na majiko ya umeme. Najua kukaanga dagaa na kupika malocholocho mengi. Na saa nyingine nimemshinda kupika. Mimi nina viwango vya juu vya kukaanga. Kwa hiyo hajaja huyu kunikaangia, hapana. Hajaja kunifulia, hapana. Nilikuwa nafua nguo zangu mwenyewe. Kwa hiyo ndoa ili idumu, lazima tutazame lile kusudi la ndoa lenyewe. Mungu aliwaunganisha hawa Adam na Hawa, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hiyo ndio kusudi la ndoa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo likichezewa, maana yake ndoa lazima imomonyoke. Hey, kuna wengine wanawake hawakai nyumbani. Mume wake anarudi huko anakuta mwanaume chumbani hayupo, mwanamke hayupo. Yuko kuongeongea taarifa za habari. Sikukuwa uongee taarifa nje. Lazima uwe na nidhamu. Nimekuwa kwa sababu hii na uitimize. Utapata baraka nyingi kutoka kwangu kama mfalme wako. Haleluya. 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 Fahamu Ikulu. Ikulu ni mahali pa heshima, patakatifu sana. Aliongea Nyerere. Nasema Ikulu sio mahali pa kuchezewa, ni mahali patakatifu sana. Kwa hiyo jali kule Ikulu. Kule Ikulu kujali sana. Ukichezea Ikulu umepinduliwa.
Haleluya, haleluya. Hilo ndio linaharibu ndoa hapo. Unaweza ukakuta watu wanagombana wanandoa. Tatizo sio kula wali, tatizo sio kula sijui samaki. Ni Ikulu, kumechafuka Ikulu. Kwa lazima ukae na mmoja mmoja umuulize. Kuna na hawaongeaji wanandoa akiwa wawili. Mtafute mmoja mmoja kwa wakati, private time, ukae naye mnywe na soda, atakwambia tatizo limeanzia wapi. Hata kanisani watu wengine hawaabudu vizuri, wanakumbuka Ikulu kule kumevurugika. Kwa lazima Ikulu kutengenezwe, kuwe na hadhi ya nini? Ya Ikulu kweli kweli. Kwa hivyo wewe sikiliza. Kwa hiyo Mungu akusaidie eneo hilo, andaa mazingira Ikulu ipendeze. Ikulu za watu wengine hazifai pia. Ukiingia Ikulu unataka ukimbie. Lazima tengeneze Ikulu vizuri, kuwe na mapambo, kunukie, kuwe na harufu nzuri Ikulu. Ikulu hakuna harufu mbaya. Haleluya, haleluya. Chafuka, hakuna usalama Ikulu, ni hatari, nchi itapinduliwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atusaidie sana eneo hilo sana. Waafrika tuna mila ambazo nyingine ni mbovu. Ni nini? Mbovu sana, na zimeleta mmomonyoko kwenye ndoa. Mbovu. Jinsi ya kumtriti hasa mwanamke. Unamwona hana akili, hashirikishwi chochote. Na kwa Mungu sio hivyo. Huyu umepewa ni msaidizi. Haleluya. Ni nini? Msaidizi maana yake ana nguvu, ana uweza wa kukuwezesha. Sio jizezeta. Ana vitu vya ziada wewe huna na hutavipata milele. Kwa lazima umweke jirani. Haleluya. Umweke nini? Walikuwepo wale wazee wangu wa Kinyakyusa. Nimekaa nao. Mnyakyusa mwanamke anakula jikoni na watoto wake, mwanaume anakula sebleni. Mwanamke hagusi sebleni, ni mwiko. Mwiko kabisa. Na mwanamke hatakiwi ajue hela za mwanaume. Mwiko kabisa. Wewe utapewa tu ya maharage na mboga, nenda kanunue. Usiulize nyingine ziko wapi. Hizo ni mila mbaya, sio nzuri, hazimpendezi Mungu. Maana unamfanya huyu mtu awe duni, awaze kwa nini niko hapa? Kwa nini huyu mtu haniamini? Kuna shida gani? Na nimekuja niwe shirika naye, tatizo ni nini? Haleluya. Haleluya. Lazima umkubali mke wako. Maana umekubali kwa naye shirika kujenga familia na taifa la mwanadamu. Mkubali vile alivyo, mshirikishe mambo yako ya msingi, ili baadaye ukiondoka duniani kama unawahi, hasa we mwanaume. Sikiliza, kanuni ya saikolojia inakwambia wanaume ndio wanaowahi kufa. Kafanye sensa hiyo. Wanaume ndio wanaowahi kufa. Kwa nini? Wenyewe ni kama mashine, yaani mwanaume ubongo wake ni mashine, inawaza, inapanga yenyewe. Kwa hiyo huku kupanga kunasababisha huyu mtu awahi mapema kuondoka duniani, mwili uchakae, misongo ya mawazo. Kwa nini tuko hapa? Mwanaume anawaza. Kwa hiyo unaweza ukakuta unazima kitandani bila taarifa, na mwanamke hujamwambia nyumba iko wapi, sijui kuna nini, basi kwa heri vimepotea. Na pia jambo lingine ni fedha. Jambo la fedha ni la kawaida. Unaposoma Mhubiri ile 10:19, Timotheo wa kwanza 6:9 hadi 10 na Hagai 2:8, ukisoma hapo utaona fedha ni za msingi. Haleluya. Nini fedha kwenye familia? Tafuteni fedha kwa pamoja, zitumieni kwa maslahi ya wanafamilia au wanandoa. Fedha ziwe wazi kwa kila mmoja. Kuna watu wanatembea na fedha, hataki zionekane kwa mke wake au kwa mume wake. Yaani anatembea nazo.
Wengine wana akaunti za siri. Haleluya. Hawawaambii waume zao kuwa kuna hela ziko eneo fulani. Wanaume wengine wana akaunti nyingi, mke wake hajui, ana hela za kificho, akifa zimepotea. Haleluya, zimepotea. Kwa hiyo fedha zitumike kwa maslahi ya wanandoa katika kukutana na mahitaji yao yote. Kama hazitoshi, tafuteni njia ya kuziongeza, sio zifichwe zile zilizopo. Haleluya. Basi baada ya kusema hayo, nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Bwana, katika jina la Yesu, asante Mungu wa mbingu na nchi, mwenye nguvu zote. Ninakushukuru Bwana kwa wakati huu ambao Bwana umesema na kila mmoja kipekee, kwa jina la Yesu Kristo, kwa roho yako uzima. Bwana, maneno haya yakawe baraka, yakasababishe maendeleo, fanaka, furaha, amani katika maisha ya mahusiano ya ndoa na familia, katika jina la Yesu. E Mungu wa majeshi, zibariki ndoa zote, wabariki wanafamilia wote kwa jina la Yesu, na wale walio tayari kuingia kwenye maisha ya ndoa, kawawezeshe katika maono haya, maana wewe Mungu ndiye uliyeanzisha, katika jina la Yesu. Kawawezeshe kwa uweza wako katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunajiacha mikononi mwako. Amen. Amen. Naombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika unyumba wenu siku zote kwa Roho wake Mtakatifu awaunganishe ili muishi pamoja kwa kusaidiana, amani na kusikilizana siku zote. Je, kati yenu kuna kikwazo chochote cha kuto kuwaunganisha? Wanaosajiliwa watajibu hapo. Kama hakuna kikwazo utasema hakuna. Kama kuna kikwazo basi kinatokea. Je, kati yenu kuna kikwazo chochote cha kuto kuwaunganisha? Hakuna kikwazo. Piga makofi makubwa. Hakuna kikwazo. Mchungaji anasema, sikilizeni neno la Mungu jinsi linalofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele za hawa mashahidi wenu, kama mnataka kuendelea kuishi hivyo, mjibu ndiyo, tunataka, na Mungu atusaidie.
Ndiyo tunataka na Mungu atusaidie.
Piga vigelegele vikubwa. Mchungaji, je, sikiliza, hili ni eneo la wadhamini hao waliowasimamia. Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili kuishi katika ndoa ya Kikristo? Sema ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Amen. Hili ni eneo ambalo kuna kuvikana pete. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pete hapa. Okay, basi utatamka hivi, utatamka jina lako, unasema mimi Patrick, si ndio jina?
Mimi Patrick
Nakupokea
nakupokea
wewe Rehema
wewe Rehema kuishi nawe katika agano takatifu wa ndoa.
kuishi nawe katika agano takatifu la ndoa, nakupa nadhiri yangu.
Nakupa nadhiri yangu.
Okay.
Nadhiri hiyo ionekane. Kwa hiyo utaitoa hiyo pete kama ilivyo, tuione hiyo nadhiri yako. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri ya Patrick kwa mke wake ambayo inaonyesha kuishi naye pamoja ni pete ambayo tunaiona, samani, ni pete ambayo tunaiona yenyewe. Hii pete umbo lake ni la duara. Haleluya. Hii pete haina mzunguko wa kukoma. Maana yake Patrick anatoa nadhiri hii na kuahidi mbele za Mungu katika agano hili la ndoa kuwa ataishi na Rehema siku zote za maisha yake na atampenda peke yake mpaka mwisho wa maisha yake katika dunia hii. Piga vigelegele kwa Patrick vikubwa kabisa, na Mungu ambariki. Basi na mimi ninamkabidhi Patrick kwa heshima na taazima, atamvika mke wake nadhiri yake hii katika kidole cha pili kutoka kidogo. Is it? Cha pili kutoka kidogo. Amen. Piga vigelegele katika tukio hilo. Mungu akubariki. Amen. Amen, amen, amen. Inatosha, inatosha, inatosha. Mungu abariki. Tamka, tamka, tamka.
Mimi Rehema, mimi Rehema,
Chukua hii mic. Mimi Rehema na kupokea wewe Patrick
mimi Rehema, nakupokea wewe Patrick kuishi nawe
kuishi nawe katika agano takatifu la ndoa,
katika agano takatifu la ndoa.
nakupa nadhiri yangu.
Nakupa nadhiri yangu.
Naiomba ilete nayo ipitie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni pete ambayo haina kiungo chochote, maana yake inaashiria Rehema atakuwa na Patrick siku zote, mwisho wa maisha yake yote ya dunia, mpaka kifo kitakapo watenganisha. Piga makofi na vigelegele vikubwa kabisa, na Mungu akubariki. Basi dada Rehema utamvika Patrick pete hiyo katika kidole chake hicho cha pili kutoka kidogo. Amen. Vigelegele, vigelegele vikubwa kabisa kabisa, na Mungu akubariki sana sana sana. Basi kwa muda huu tutaenda kuombea. Watapiga magoti pamoja na usaidizi wao, tutawaombea baraka kwa Mungu. Haleluya. Wasaidizi simama tu, hamna shida. Wasaidizi simama tu. Bwana, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya Bwana na Bibi Patrick. Kwa jina la Yesu tunawaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Tazama, tunawasogeza mbele zako Mungu. Wamekuheshimu wewe Jehova, tunawaweka mikononi mwako Jehova. Endelea kuwabariki na kuwalinda kwa jina la Yesu. Kawape afya njema na uzima, kawabarikie Bwana katika maeneo yote ya mahusiano ya ndoa na ushirika ambao Bwana umeuanzisha katikati yao. Kwa jina la Yesu wakumbuke Bwana, ndoa hii kaibariki, ikawe ni ndoa ambayo Bwana itakupa utukufu wewe katika maeneo yake yote, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, hawa watoto waliowazaa Bwana ukapate kuwalinda na kuwabariki kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu maagano yote ya shetani, ya kuzimu, yakashindwe juu yao kwa jina la Yesu. Kawaponye, kawainue, kawabariki katika kila walitendalo kwa jina la Yesu. Bwana ukahusike nalo kipekee, kawainue na kuwabariki kipekee katika jina lako Yesu mwana wa Mungu. Tunawaacha mikononi mwako. Amen. Hizi hati
Katika nyama
basi mtasimamizia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi wabariki. Basi wewe ambaye uko huko utasimama pia. Nitakuombea baraka kwa Mungu wewe uliyeshiriki katika tukio hili, ili Mungu aendelee kukubariki. Wewe ambaye una ndoa, Mungu aendelee kukukumbuka na kusababisha amani na baraka kwenye maisha yenu ya ndoa na familia ambayo unaishi. Wewe ambaye bado unatafuta kuwa na familia pia, nitakuombea ili Mungu akusaidie, maana yeye ndiye mwanzilishi na asili ya ndoa na familia. Simameni wote mkutano na Mungu awabariki. Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana kwa ajili ya mkutano wote ulioshuhudia Bwana tendo hili la kuiweka ndoa ya wakfu ya ndugu Patrick pamoja na mke wake Rehema. Na kushukuru Mungu kwa jina la Yesu kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki katika tukio hili. Namweka mikononi mwako Bwana wanandoa wote na familia walioko hapa. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, endelea kuwawezesha kuishi salama katika uweza nguvu zako. Familia zote Bwana kaziponye kwa uweza wako Bwana. Roho zote zinazoleta uharibifu kwenye ndoa zao Bwana zikapate kushindwa. Amani yako ikatawale na furaha na upendano vikatawale katika maisha ya ndoa na familia ya watakatifu wako hawa, ya watu wako hawa wote walioko mbele zako kwa jina la Yesu. Kawainue na kuwabariki yote watakaoyatenda kwa ajili ya mahusiano ya ndoa na familia. Bwana ukawafanikishe kwa jina la Yesu, na watoto wao Bwana ukawakuze katika afya njema na uzima na akili njema na kuwabariki katika jina la Yesu. Hata wale wanaotafuta kuingia kwenye maisha ya ndoa na familia, Mungu kawawezeshe, kawape waume wema na wake wema wanaotoka kwako katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kumpinga akashindwe kwa jina lako Yesu. Anayeharibu mahusiano ya ndoa, ninamharibu shetani na kazi zake kwa jina lako Yesu. Amani yako, furaha na upendano vikatawale katika jina lako Yesu, mwana wa Mungu, na waacha mikononi mwako. Amen. Amen. Piga makofi makubwa kwa Mfalme Yesu, mwana wa Mungu aliye. Lakini bado kuna zoezi moja kubwa nalo linakutia sahihi katika shahada. Mtoto yote anapokwenda shule, anapomaliza huwa anaulizwa, mwanangu, hukupewa certificate yako? Sasa na hawa wamefuzu, mambo yamekuwa mazuri, wanapendeza. Mzee Pati, hebu cheka kidogo basi. Rehema, hebu cheka kidogo. Nimewaambia mwanzo, hayawi hayawi yamekuwa.